Changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye mahusiano?
Changamoto niliyokutana nayo kwenye mahusiano, nilikuwa naishi na mwanaume.
Mm.
Yule mwanaume siku hiyo alinipiga.
Mm.
Nilikuwa na mtoto mchanga.
Mm.
Tena mvua ilikuwa inanyesha, kanipiga na kunifukuza kabisa.
Ilikuwaje kuwaje?
Alikuwa hajalala ndani, karudi asubuhi, hajatuachia hela ya kula.
Mm. Mm.
Namuuliza, umelala wapi?
Mm. Mm.
Anjibu. Afu kalewa.
Mm.
Umelala wapi? Anjibu. Mbona hujatuachia hela?
Mm.
Sasa kaona maswali yanakuwa mengi, kaamka akanipiga kofi.
Mm.
Akanichukua mtoto akanisukumizia, toka huko, toka kwanza nimekuchoka.
Mm.
Mwanamke gani? Mvua inanyesha.
Mm.
Tukatoka na mwanangu, tukaondoka.
Mkaelekea wapi?
Kwao tulikokuwa tunakaa hapo na kwao sio mbali.
Mm. Kwa ukaenda kwao. Baada ya kwenda kule ilikuwaje?
Tukamsubiri sasa alale, aamke pombe ziishe ili tukae yani kwenye kikao.
Mm. Baada ya hapo ikawaje? Baada ya hapo ikawaje? Yaani alivyoamka ikawaje?
Alivyoamka basi hajaja. Tukawa tunamsubiria kila tunavyoenda kumuita, njoo kwenye kikao aje, njoo kwenye kikao.
Mm. Mm.
Mimi nikashinda kule kwao mpaka jioni, nikaenda kule.
Mm. Mm.
Nikamkuta yuko mzima, kapika mwenye, maana yeye nimemkuta na watoto wake watatu na mimi nilomzalia walikuwa wanne.
Mm. Kumbe alikuwa tayari ana familia. Wewe ulikuwa unajua au ulikuwa ufahamu kabisa?
Najua kabisa wale watoto nimekutana naye watatu.
Lakini mwisho wa siku?
Ndio hivyo kanipiga na mimi nikamuuliza tena, sasa mbona unanipiga?
Mm. Mm.
Hujalala ndani?
Mm.
Mikelele imezidi tena akaondoka kunywa pombe, maana yeye ni mume wangu anapenda pombe, yani anakunywa pombe, yani ana weekend.
Mm.
Ni kila siku ni pombe.
Kila siku. Kwa unamwambia nini huko alipo?
Siwezi kumwambia chochote, yani nitaonea huruma wale wenzangu kwa sababu namjua, kwa sababu na mimi sio mwanamke wako, maana hata wale watoto wenyewe kila mtoto na mama yake.
Mm. Akija akiomba msamaha.
Siwezi.
Kweli?
Ndio.
Kabisa. Kwani usamehe?
Siwezi kwanza.
Si watu huwa wanakosea?
Kukosea kupo lakini siwezi.
Mm. Kwani ni tukio moja tu au ni amekufanyia matukio mengi sana?
Matukio mengi sana.
Kwa hilo ni moja wapo tu ambalo huwezi kulisahau. Haya, pole.
Asante.
Haya, nashukuru kwa muda wako.
Haya.